Mheshimiwa Abdallah Abbas Kilima, ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kumshukuru Mheshimiwa Kilima. Mheshimiwa, miaka 14 imepita kama jana kutoka siku ya kwanza nimekupokea hapa Omani, na mimi mmoja niliofanya kazi karibu sana na wewe kuweza kutengeneza mambo mengi ya nchi mbili, na nafurahi sana kipindi kama cha miezi 6 tulikuwa pamoja kwa muda wa siku 3 kwa nchi zetu zote mbili, na tukaweza kusaini mkataba uliokuwa umewekwa siku nyingi, hujasainiwa, tukausaini kwa nchi zote mbili. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa, tumefanya kazi pamoja kutoka siku umefika mpaka hivi leo. Napenda kuwajulisha ndugu zangu wa Omani na ndugu zangu wa Tanzania kama sasa hivi ilaka yetu ni nzuri sana kuliko huko nyuma ilipopita. Mheshimiwa Kilima kaweza kufanya mambo mengi. Tumkumbuke marehemu rais wetu Magufuli alisema mtanikumbuka. Hapa sasa mimi nasema tutamkumbuka Mheshimiwa Kilima. Naomba tupige makofi kwa mambo aliyofanya. Mimi nazungumzia kama diaspora wa Omani niliozaliwa Tanzania na pasipoti ya Omani, tuko hapa Omani. Mheshimiwa Kilima kafanya mengi, nafikiri mengi yamesemwa hapa na mmeyasikia. Ameweza kutukaribisha na kutuweka pamoja sisi kwa muda mfupi sana, lakini ni mrefu sana. Leo Mheshimiwa Kilima tunamwaga hapa kwa majonzi makubwa sana, lakini hatumwagi ndio moja kwa moja, hapana, tutamkera kila wakati. Kuna msemo ulisemwa jana, Mheshimiwa Kilima yeye kama ni maji, na mimi naurudia tena, kama hujayanywa utayakoga, kama hujayakoga, kama hujayakoga. Kwa hiyo huyu ndio Mheshimiwa Kilima. Mungu akipenda, si muda mrefu, kwa ndugu zangu wa Omani, itakuja habari nzuri sana kwetu sisi biidhnillah. Hatuwezi kuisema mpaka ikifika time yake. Namshukuru sana Mheshimiwa Kilima, nawashukuru wenzangu wa Omani waliokuwa hapa na waliokuwa mbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kaweza kutufikisha siku ya leo hapa sisi na kuweza kuwa pamoja na kujumuika pamoja. Alhamdulillah rabbil alamin. Tumwombee dua huko anapokwenda mheshimiwa wetu, na azidi kupanda daraja ya juu na ya juu. Asanteni sana, sina la kuzungumza mengi, yaliyozungumza ni mengi kuliko ninayozungumza mie. Shukran, asanteni sana.
Makofi na vigelegele jamani. Asante. Huyo ni mwakilishi wa Waomani waliozaliwa Tanzania. Narekebisha hapo. Asanteni sana na anakwenda kupeana mikono na.